Chai. Tena iweke kwenye ile chupa ambayo haipozi sana haraka sawa sawa.
Sawa.
Alafu na cha mchana utachukua nyama iko mle kwenye friji. Utakata, utapika, utamaliza. Na jioni kuna samaki nimemtenga kwenye nani, kwa ile kona ya kule mwishoni kule chini kabisa ili asiharibike.
Kabati ya pili.
Ya, kwenye ile friji sawa. Ya, utapika. Alafu kingine asubuhi sasa hivi nibakizie chai na cha mchana nibakizie.
Eh.
Ndio hivyo nishakwambia usina nikenulia sawa.
Sasa bosi, kwa hiyo ndio ule cha asubuhi na cha mchana.
Sasa nini mimi sione utajua mwenyewe na cha usiku ndio unashangaa wapi?
Basi malizana cha usiku. Ah. Oh, sasa kwa hiyo mimi wewe kula mimi unaona mimi nanenepa sana, si ndio?
Yaani hivi nimemaliza. Sio kwamba unanenepa sana. Nachelewa muda. Sawa.
Ah, hivi vitu vyote napikia kitu gani?
Na sasa hivi napigiwa simu.
Nataka haya mkao huko kidogo, mimi nitapikia kitu gani?
Mkao wewe bana, alafu jiko usiliguse la gesi.
Basi nipikie gesi. Eh?
Usiliguse jiko la gesi.
Kwa nini?
Usiliguse. Shemeji yako kesho kutwa hata anakuja hapa.
Sasa unakuwa baili hivi.
Atapikia nini sasa?
Ah, sasa yule akija naye atapambana na hali yake.
Atavaa shemeji yako wewe kumbuka. Nimemaliza, sitaki kubishana na wewe sawa?
Haya bosi. Haya bosi. Nakubakishia vyote nakubakishia.
Wewe ni zingue sasa. Sitaki kubishana na wewe nimesema.
Hata ukitaka na cha asubuhi nitakubakishia na cha kesho. Sawa?
Sumbua sumbua, alafu wewe.
Sumbua. Bosi, bosi njaa.
Ah, kumbe nashachelewa kinoma. Baba napo utafunga geti. Bwana shwari.
Mambo vipi? Kwema. Ndio naingia kazini.
Eh.
Mambo yanaenda lakini.
Huru niambie.
Fresh. Sasa nilikuwa naomba yani kuja tu hapa tu.
Za nyumbani kwako.
Kwa shida unisaidie shilingi 15,000.
Yaani unajua nini? Yaani hapa sina hela kabisa. Yaani hela zote nimemaliza. Sawa. Wewe kaangalie labda wewe katafuta kwa kwazima hela. Lakini mimi kwa sasa hivi sina hela kabisa. Na sasa hivi unanichelewesha naenda kazini sasa hivi, sawa?
Basi haina shida. Barnaba yupo ndani huko.
Yumo ndani kama angalie. Wewe naye kazini. Yaani hapa napigiwa simu kila dakika hapa.
Basi haina shida.
Yaani sijui nifanyaje tena. Halo.
Ah, haina shida, haina shida.
Nakuja sasa hivi.
Ah, Barnaba.
Eh, naam.
Mambo vipi?
Safi vipi?
Mishe.
Safi, karibu.
Umekucha?
Ukuta baba.
Mambo yanaenda?
Safi kabisa.
Niambie mwanangu.
Safi.
Harakati.
Wakati safi.
Ndo naandaa upike chai.
Vipi, mbona nataka mshuo?
Nilikuwa na shida unisaidie kama inawezekana unisaidie shilingi 15,000.
15?
Eh.
Asemi sina hela mwanangu. Yaani sina hela kabisa, hata mshahara wenyewe kwangu mimi ni bado. Unaona?
Sasa unanisaidiaje ndugu yangu? Yaani na shida shilingi 15,000 yani.
Ah, yaani ndugu yangu mimi hela sina, sasa mimi nitatoa wapi hela ndugu yangu?
Tunafanyaje ili nifanikishe ndugu yangu? Ni 15,000 tu mwenye nyumba ananikolomea huko. Nakurudishia tu mwisho mwezi, nakurudishia 15,000 tu.
Labda hapa cha kufanya mimi kwa sababu nataka nipike. Labda tu nipike elfu tule. Ila kwa mimi pesa sina.
Ndugu yangu, hata nikila nikiwa nadaiwa kule sitafanikisha. Ipo hivi, hebu nisaidie.
Eh.
Kama una kitu chochote cha kuweka bondi mimi au cha kuuza, hebu nisaidie mimi nipate hiyo hela. 15.
Yaani kitu tukimbona ambacho kina thamani ya 15,000.
Sasa nitakuta kitanda nje ndugu yangu, bosi kakoroma leo mwenye nyumba leo. Nisaidie ndugu yako, nijali.
Humu ndani kuna jiko la gesi tu ambalo linaweza kuweka kirahisi. Lakini sasa mwisho wa siku huyu bosi wangu mimi ni mkali.
Hilo hilo hilo.
Tena mwenyewe namuelewa.
Hilo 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 inawezekana.
Eh? Unajua lakini bosi ni mkali, unajua eh?
Najua, lakini nisaidie, unasikia?
Eh. Eh.
Hebu tunaomba tu.
Au nikupe tu hiyo labda. Hapo nikapigie gesi.
Sasa hiyo shilingi 2500 hiyo.
Au niloge 2500.
Sasa hebu nisaidie, unasikia? Fanya kitu kimoja, nijali ndugu yangu na shida.
Sasa wewe sikiliza. Sawa?
Ndio.
Wewe unanipa shilingi ngapi?
Ah, sina hela. Ila tunaweza
Ah, tukiweka bondi unanipa mimi shilingi ngapi?
narudisha hela ile au tuuze, si ndio? Alafu nitakurudishia hela ile ile. Yaani tunanunua kile kitu tunakirudisha ndani. Tusimwambie boss chochote.
Bosi ni mkali.
Najua, lakini tufanye hivyo kunisaidia.
Unalijua hilo? Sasa njoo. Njoo. Lakini mimi unanipa shilingi ngapi?
Inatokana tunauza hata tukiuza 50.
Au tuliuze kabisa.
Tuuze ndio.
Lakini
Ndugu yangu, mimi na mimi yule atatupa hela. Wewe usio na wasiwasi.
lakini umeshapata nani?
Zito sana au
Nzito. Chonde chonde, lakini sikia. Bosi wangu ni mkali afu kashana niambia nipike pike hapa. Lakini sio mbaya. Sababu nasema na mimi unanipa. Twende. Ndio tubishane sasa ishi.
twende sasa, twende.
Wewe ndio mzito.
Hebu beba hapa twende. Ah, yaani ndugu yangu na shida kabisa.
Haina shida. Haina shida, shida hamna. Oya.
Ah, cheka na wakati wa kofi.
Oya, tupe action sasa.
Acha.
Si ndio fupi?
Ah, ndio hapa hapa.
Ndio.
Shemeji.
Kwa hizo za mgongo.
Shemeji. Kwema.
Kwema mambo za siku.
Safi, mambo yanaenda.
Siku nzuri.
Sasa shemeji.
Oh, niambie.
Mzigo hapa shemeji. Najua huwezi ukaniangusha shemeji yangu.
Shemeji, kitu hiki kinataka hela.
Shingapi? Mbona naona mpya kabisa.
Tena kipya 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 kipya. Yaani ni mpya.
Sasa shemeji, nina shida. Na shida nilionayo hela kama shilingi 30,000. Sawa. Sasa shemeji, naomba unisaidie hela ya 30,000 hiyo nikuachie hiki kitu. Kuachia shemeji yangu mzigo huu.
Ndugu yangu.
Mzigo wenyewe mpya huu shemeji.
Mpya nauona.
Wewe unauona?
Ila sasa hivi nisikilize sasa nikwambie, sibembelezi wala nini.
Afu bei yenyewe simple.
Mimi hapa nipo na buku 12, unachukua au uchukui?
12,000.
12,000 ndio nilionao shemeji yenu alioniachia ndugu yenu. Ndani. Na hapo sibembelezi maana kitu chenyewe kimetumika.
Kimetumika shemeji, kitu kipya hichi.
Amna, una risiti?
Shemeji ongeza basi, ongeza hata ifike 25,000 shemeji.
Mna risiti, mna risiti.
Ni sisi ya nini shemeji, unajua kazi zetu bwana.
Amna risiti, yani kitu kinaenda na risiti, kitu cha mtaani.
Basi
Mara polisi wanakuja
Mshika achana naye bwana. Hana hela, waachana mapolisi wa
haina shida shemeji basi.
ndio hivyo.
nini?
Haina shida shemeji, basi twende tu.
Achana naye.
Nyewe nendeni bana, mkatafuta wengine kuwauzia.
Ah, una hela 12,000 mwanamke mzuri unaona mwanamke mzuri unaona 12,000.
12,000 shemeji.
Kisha huko kitu chenyewe labda mmeiba huko mje mniuzie.
Wewe
Mwisho wa siku hata risiti hamna. Toka zenu kwenda zenu huko wajinga nyie. Tena na ushemeji kuanzia leo uvunjike. Kama nyie wezi mtaka mje mniweke kwenye matatizo.
Jamaa karibu bwana, hapa ndo nyumbani hapa.
Naona mjengo ile.
Kawaida tu babu, si unajua tena.
Mazingira.
Yeah. Karibu.
Naelewa kutoka hapo tu inaonyesha yani eh?
Ndio, karibu kae hapa hivi. Sasa au mshikaji weka tu hapa hivi.
Hii ni gesi hii baba, hii ni gesi. Yaani yuko imani hii.
Basi weka hapa hivi. Basi ngoja niingie huko ndani.
Unasikia tu.
Poa poa, ngoja niingie ndani mara moja nikuangalizie.
Naelewa.
Baba naba. Unaua kabisa leo. Koda deki.
Unaua?
Wewe baba naba.
Naam boss.
Kuja hapa.
Naam boss.
Jiko la gesi liko wapi ndani?
Jiko la gesi. Gesi boss si hapa.
Hii gesi imetoka nayo kule hivi, nakuja kununua.
Ah, mimi si niko nimeenda uani. Labda nilikuwa nimeibeba huyu. Mimi sijajua chochote.
Wewe gesi imetoa wapi hii gesi?
Hii gesi mimi nimeinunua kwa vijana hawa. Wawili, mmoja alikuwa na lasi lasi. Mwingine alikuwa amevaa mzuri hapa na anakanania.
Hebu ikague gesi kama ni yenyewe.
Hii gesi ya kwetu zinaonekana na hizi rangi rangi yote fundi yule anapaka sio rangi ya kushia. Hii gesi ni ya kwetu. Huyu atakuwa ametuibia gesi huyu. Huyu. Huyu ndio ametuibia gesi huyu.
Oh. Ndio yeye, ndio yeye huyo.
Ndio yeye nani? Ndio yeye nani?
Walikuja kuuzia hawa.
Ah, mimi simo, mimi simo kabisa.
Mmoja alikuwa na kanani headphone nimekubalisha hapa. 15,000 nimewapa hawa.
Bosi, huyu ndio amechukua hii gesi. Huyu.
Baya mnijui sasa.
Huyu.
Mnanisikiaga.
Sio tutakusikia bosi.
Wewe, nataka uniambie vizuri sawa?
Alafu hapa ni kwangu, hata usinishike vitu hivyo mimi.
Niambie vizuri.
Ah, huyu gesi katuibia bosi. Huyu gesi katuibia.
Wewe.
Nimeuzia vijana wawili.
Wewe umetuibia gesi wewe.
Wewe, nimeuzia vijana wawili.
Wewe nani kakuuzia?
Bosi katuibia gesi
Nani kakuuzia? Nani kakuuzia?
Umeleta hapo kunipiga,
huyu.
Nani kakuuzia? Nani kakuuzia?
umeleta hapo kunipiga.
Tulia.
Umeniuzia vijana wawili.
Tulia. Nani kakuuzia?
Umeniuzia vijana wawili.
Nani?
Huyu kijana mwingine alikuwa amevaa kibaba.
Wewe, mimi nimekuja gesi wewe.
Wewe.
Wewe, gesi nani
Eh?
Kata kona.
kachukua?
Gesi mimi gesi si hapa.
Ndani, mi gesi nimetoka nayo hapo sasa, huyu hapa mshikaji anasema kwanza wewe umeniuzia.
Kwani bosi mimi
Wameniuzia 15,000 hawa.
Nadhani nyinyi mnifahamu vizuri sawa.
bosi, mimi najua gesi ni ya kwetu. Huyu ndio atakuwa ameiba huyu gesi huyu.
Wewe.
Kaka, mimi nimeuziwa tu hii.
Sasa ngoja nije, mtaniambia vizuri.
Bosi,